Wanakuwa na maneno ya ajabu sana wakiwa wanatushauri kwamba nyie watu mngenyamaza, inatosha, isheni hapo hapo, mnamkera Mungu, leo unaongea, kesho unaongea, atasikiliza lipi, aache lipi? Sasa sijui wanakuwa wanaongea hayo wakiwa wamesoma kwenye Biblia gani, ila sisi tukiangalia hayo watu wanatuambia nyamazeni, mnamkosea Mungu, msiongee sana. Unajua Biblia, yani Mungu anataka kimya, sio muda wote unaongea. Ukiongea leo inatosha, nyamaza tu. Yani wewe ukishaomba leo inatosha, amini na kupokea kwa jina la Yesu, imeisha. Sasa mtu akisema hivyo alafu baadaye unapitia maandiko unakuta mfano kama kwenye Isaya 62, Isaya 62 kuanzia mstari wa 6 anasema hivi: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya na wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Mtu huko anakuambia nyamaza, yani inatosha, Mungu ameshasikia, msiongee sana. Yanajua Mungu, yani Mungu hataki uongee kila muda kila muda, inatosha. Yani ukishaongea leo wewe amini na kupokea kwa jina la Yesu, imeisha. Alafu kija kwenye maandiko, yeye mwenyewe kwa maandiko yake, kwa ndugu zetu waliotutangulia wanatusema hapana, mnaomuita Bwana msinyamaze, kama ni kuomba omba sana, kama ni kuongea ongea sana. Alafu tena Isaya hii 58 mstari wa kwanza anasema hivi: piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Piga kelele wala usiache, paza sauti yako kama tarumbeta. Yani hapa sauti haijatosha. Ungesema yani huyu dada anaongea, yani sauti utafikiri sijamwekea nini, yani bado sasa hapo sijaongea, kwa sababu nikiona hapa maandiko yanavyonituma sijaongea kama inavyotakiwa, sijaongea bado, sijaongea. Kwa hiyo nikisoma tena hii hapa Isaya 58 ambaye anasema piga kelele wala usiache. Nipige kelele kuwapongeza, kuwatabiria, nipige kelele kuambia watu makosa yao, ili hata baadaye Mungu asije akataka damu yao mikononi mwangu, kwamba nikutuma mwambie mtu huyu kakataa. Na nimwambie hapo mtu mbaya, usimwambie ubaya wake, na huyo mtu akifa damu yake nitaitaka mikononi mwangu. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kunawa damu zenu, yani ni kunawa, Mungu asije akanilaumu kwamba fulani kumwambia kwamba kumwambia. Hapana, mimi naongea kama kutimiza wajibu. Lakini pia nikija kwenye Isaya hiyo hiyo sura ya kwanza na ule mstari wa 17 anasema yani uwatetee walioonewa. Ongea sana na uwatetee kwenye ulimwengu wa roho, yani uwatetee wanaoonewa. Jifunze kutenda mema, takeni hukumu na haki, mteteni yatima, mteteni mjane, mteteni yeyote. Alafu pia usinyamaze. Hapa Isaya 58 amesema usinyamaze, piga kelele kama tarumbeta, paza sauti yako, yani piga kelele, paza sauti kama tarumbeta, piga kelele wala usiache, waambie watu wangu kosa lao. Alafu Isaya tena 62 mstari wa 6 anakuja kukazia, anasema nyewe wenye kumsihi Mungu, wenye kupiga kelele, wenye kumtaka Bwana, msinyamaze, piga kelele, ongea sana mpaka pale Bwana atakapofanya kitu kinachotakiwa. Tukiwa hai tutaongea, tusipokuwa hai tutaongea. Tukiwa hai tutaongea kama hivi ninavyoongea, tusipokuwa hai tutaongea na kimya chetu kitaongea. Tusipokuwa hai kimya chetu kitaongea. Tukiwekwa mahali ambapo tutakuwa hatuwezi kuongea, bado hata kimya chetu kitaongea. Tukiuawa kaburi zetu zitaongea. Tukiwekwa popote, mimi ninachokijua na tunaongea maneno yenye pumzi ya Mungu. Ndio maana katika Tanzania hii wanaopinga ni wengi, wanaongea uovu ni wengi, wanaongea uovu ni wengi, lakini wengine hawaandamwi. Ni kwa sababu gani? Akija kupimwa akuta nilikuwa anapinga hii, lakini amewahi kupatikana kwenye skendo fulani na fulani na fulani, akichomolewa flash yake inakuwa ni mwoko, anakuwa anaongea tu kujiridhisha, yani kama kulopoka lopoka kulopoka lopoka. Lakini sisi tukikemea, hata kama tuwakemea watu wawili, kwa sababu ipo neema ya Mungu ndani, lakini upo moyo, ipo kuumia kabla hata ya kuongea kwamba Mungu, tusiishi hivi jamani, kwa nini hivi? Kwa nini watu wanaishi kwa kuumizana? Hii ni Tanzania, inaenda wapi Mungu? Ili jazi likizama na mimi nimo Mungu. Anasema ha, ongea sana hata kama utadhuliwa wewe kwa sababu ya kuongea sana, ila wewe ongea na watu hawa utakuwa umenawa damu zao, hautatakwa tena, damu zao zitatakwa tena kwenye mikono yao, kwenye mikono yako. Kwa hiyo nyie mnaosema kwamba kikosi kazi imeongea inatosha, nyie bwana inatosha, yani unajua Mungu, yani ukiongea sana. Wakina Petro na Yohana walisema tu, amweni hukumuni ninyi wenyewe, tumtii Mungu au tuwatii nyie. Kwa hiyo kumbe Wapo ndugu zetu waliotangulia. Sijajua wewe unasoma Biblia gani, lakini nikisoma mimi Biblia hii ambayo ndugu zetu walichinjwa, walikatwa vichwa, maandiko yanasema walikufa wakiwa wanazichungulia ahadi kwa mbele. Basi baadaye wakasema kwa sababu sisi ni wageni na wasafiri kwenye dunia hii, wakayapokea yale ambavyo ilikuwa. Sasa sijajua unasoma Biblia gani, ila mimi nikiangalia Biblia hii ambayo ni kiongozi, Biblia hii ambayo ni kiongozi, ndugu zetu tunaofuata, kusoma maandiko ya Paulo unakuta ukija kuangalia nyaraka zake alivyokuja kuuawa kina Stefano. Sasa unasoma Biblia gani? Unasoma kitabu gani ndugu? Unasoma kitabu gani? Mimi nikisoma kitabu hiki najua kwamba nikatae nisikatae, lazima nipite pale pale. Yesu amesema yeye ndiye njia. Sasa mimi nitakuwa na njia gani? Wewe utakuwa na njia gani? Kwa hiyo mnaosema kwamba bado hamjasema na mtasema sana, nadhani mnakuwa sahihi. Mnaosema bado hamjasema na mtasema sana, bado hatujasema, tunaendelea kusema na tutasema sana. Basi naona giza limeniwahi kwa siku ya leo, niishie hapo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyaye akiwa nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja, amlipe kila mmoja sawasawa na kazi yake nzuri au kazi yake mbaya. Anaheri mtu yule atakayefungwa, atakayepigwa, atakayeonewa, atakayebambikiziwa kesi na kufungwa au kuhukumiwa kifungo cha kikatili sana, pengine hata kuuawa gerezani, ili apate kupumzika baada ya tabu zake. Ndiyo maana neno Maranatha. Msiache kumkumbusha Bwana, msiache kumkumbusha Bwana. Sasa sijajua wewe unasoma Biblia gani? Msiache kumkumbusha Bwana kila jambo lote jema ambalo unalifanya, usiache kufanya. Fanya kwa nguvu, labda pengine Mungu atakukumbuka au atairehemu nchi yake kupitia jambo hilo. Kwa hiyo unaposema kumkumbusha Bwana, sio leo tu, yani leo umkumbushe, kesho umkumbushe, kesho kutwa umkumbushe, wiki ijayo umkumbushe, usinyamaze mpaka pale atakapofanya kile kitu ambacho unajua kwamba kwa hiki basi ukombozi wa Mungu utapitia hapa.
Nyani tu.
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza.
Mnatuona nyani tu.
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Mnatuona nyani tu.
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
Mnatuona nyani tu.
Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani tu.
Kwa mujibu wa katiba, viongozi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wananchi tunalia, kero zetu hazisikilizwi. Jamani, ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Hii ni kwa sababu maisha ni magumu, kodi ziko juu.
Mnatuona nyani tu.
Ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Jamani, kuna nini?
Mnatuona nyani tu.
Kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara?
Mnatuona nyani tu.
Wananchi tunalia maumivu makali, vilio vyetu hakuna awezaye kusikia. Aliyebaki hapa ni Mungu tu kuokoa jazi letu lisizame. Ewe Mwenyezi Mungu utuokoe, maana uliyebaki ni wewe tu.
Ewe mama, tunakuomba tuangalie, utusikilize kwa shida zetu tulizonazo.